Assalamu alaikum. Haya, tupikeni chai ya nazi kwa njia nyingine. Unachukua nazi yako moja, unaitoa ile nyama ndani, alafu unatia katika blender, unatia na maji, unasaga. Tunataka tupate kikombe cha nazi, cha maji ya nazi kikombe kimoja. Unatia katika kichungio chako, una press hivyo itoke ile maji ya nazi ile na tui. Unachukua sufuria yako, kama ni jagi lako, kama ni buli yako, unabandika katika jiko, unatia kikombe kimoja kile cha nazi. Hii ni njia nyingine pia waweza ukapika chai ya nazi. Unatia kikombe kimoja cha maji ya nazi ile na kikombe kimoja cha maziwa fresh. Sababu kuna wengine wanasema sukari yao wakiipika inaungua. Nilionyesha process ile ya sukari mwanzo kupika chai ya nazi. Hapo nimesaga cinnamon, iliki, pilipili manga na karafuu. Iliki lakini izidi. Hapo nimeweka sukari kiwango changu mwenyewe napenda cha sukari. Haya, nikatia na majani. Hii ni pati nyingine ya unavo ukiwa wataka kupika chai ya nazi. Nimeonyesha ile ya part 1 ya kuunguza sukari, yani ya kupika sukari first, lakini hii pia uweza ukatumia kupika chai yako ya nazi. Unaiacha chai yako inachemka vizuri, inashikana vizuri nazi na maziwa vizuri, maji ya nazi. Kama hivyo mnavyoona chai yangu inachemka vizuri, yani inafura, niko nikitoa, nikiregesha kwa moto, yani mpaka nione sasa harufu imeenea, yani harufu imekolea spices zangu, maji ya nazi na maziwa yameshika vizuri na majani. Unaeka majani ukipenda, usipopenda weki majani, lakini mimi napenda majani. Hata hii naona haikushika majani vile ninavyotaka. Unachukua kikombe chako mwenyewe, unatia chai yako, haya unaserve. Mimi nilikula na skonzi hapo. Skonzi fresh, mashallah, ilishuka, yani harufu yake ni nzuri. Hii ni process nyingine ambayo ukiwa unahitaji kupika chai ya nazi kwa haraka. Process nyingine nishaonesha, kunao part nyingine niliposti juzi ya chai ya nazi. Hii pia ni chai ya nazi, lakini kwa wale wenye haraka haraka kama maisha yao vile yana haraka. Sasa unaweza ukafollow this recipe na ikakupatia chai nzuri, chai ya nazi, mashallah, inanukia vizuri kama mnavyoona. Muona wangapi wanapenda kula hivi kama mimi ninavyokula na chocha skonzi alafu.